Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, karibu katika kipindi Tumaini 33. Dhima yake ni umri wa Bwana wetu Yesu Kristo. Msingi wake ni maisha yake, mkombozi wetu, mwokozi wetu, mfalme wetu, Mungu mtu Mungu pamoja nasi, Emanueli. Ana majina mengi kweli, yani ukitaka kuyataja hapa tunamaliza kipindi Majina ya kutukuka Bwana wetu Yesu Kristo.
Kabisa.
Hapana shaka unatutazama kwa uzuri kupitia chaneli 470 kingamuzi cha Azam, lakini pia utaweza kutupata katika YouTube Tumaini_TV. Pamoja nami ni Padri Paul Sabuni Mboje, paroko wa parokia ya IPTL. Tusema IPTL?
Ishi patakatifu, tumikia leo.
Ishi patakatifu tumikia leo, kirefu cha IPTL, jimbo kuu la Dar es Salaam. Tuanze kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Baada ya sala hii, hapana shaka walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu pamoja nao.
Mimi niko katika
Na leo kama ambavyo tulikujulisha na umekuwa ukifuatilia pia Tumaini TV ikikuhabarisha, ikikupa zile taarifa fupi fupi kwamba leo tunazungumzia tatu ya Isaka, Rebeka pamoja na mshenga. Pana shaka Isaka, kama unakumbuka, yeye ni mtoto wa pekee wa Ibrahimu babu yetu wa imani pamoja na mke wake Sara. Japo Ibrahimu pia alikuwa na mtoto mwingine.
Ndio, sio mtoto mwingine. Alikuwa na baada ya Sara kufariki alioa mke mwingine.
Alioa tena watoto wakawa wengi pia.
Ndio. Wengi hawamjui, alikuwa anaitwa Ketura.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Basi leo tunaizungumzia hiyo na pia tutakuomba wewe mtazamaji mpendwa popote ulipo kwa ajili ya kutuma ujumbe au kupiga simu, tumia nambari 0733 80 53 53, 0733 80 53 53. Nambari yetu pia inaakisi ile kipindi chetu tatu tatu.
Tatu yetu.
Tunazungumza kuhusu tatu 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 za Yesu, lakini tatu tatu zipo nyingi tu, kama tulivyoanza na Adamu, tukaja na Nuhu, Abrahamu na sasa Isaka. Pengine katika jambo ambalo nistajabia kidogo katika tatu hii, Rebeka, yani mke wa Isaka, sio mshenga.
Isaka ndio. Mshenga.
Sasa mshenga huyu tupe kidogo kisa cha mshenga kidogo.
Mshenga kama mshenga kweli kweli. Mshenga yeye huyu alikuwa kwanza ni mtumishi wa baba yake na Isaka, Ibrahimu.
Ndio.
Ni mtumishi wa muda mrefu mpaka amezeeka. Maana huyu mshenga ni alikuwa ni mtumishi mwaminifu na vitu vingi alikuwa anavilinda yeye. Kwa sababu unajua Abrahamu alikuwa ni tajiri wa ng'ombe, mbuzi, kondoo, dhahabu hiyo.
Ndio.
Kwa huyu analinda. Kwa hiyo nadhani Ibrahimu aliona huyu ni mwaminifu mpaka katika uzee wake. Ndio sasa kaona kijana wangu huyu amefikia kuoa, nifanye nini sasa? Na Abrahamu aliona kwamba anaelekea kwenye uzee. Cha kwanza mshenga, kisa cha mshenga ni kwamba Ibrahimu alikuwa hataki Isaka aoe katika kabila la Wakanani.
Aha, okay.
Hakutaka kabisa aoe pale. Na hii kama unavyoona, unajua Hamu mtoto wake alikuwa anataka Kanaani.
Ndio.
Kwa hiyo hii nchi ambayo kwa yeye pamoja alitii, lakini haikuwa na ile zile baraka. Ndio maana mnavyoona kwamba hata mara kwanza tulivyozungumza alikuwa anapata ardhi zikawa nini, haina kitu, akakimbilia Misri.
Sasa.
Kwa sasa na yeye akaona kabla sijafa lazima nihakikishe mwanangu haowi. Ndio maana sasa mshenga yule, kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa mali, akaanza kumwambia sasa, anampa doctrine sasa, anampa mafundisho, mwanangu sitaki aoe hapa.
Okay.
Nataka mshenga sasa urudi kule nyumbani kwetu kwenye asili yetu ukamtafutie.
Okay.
Sasa na mshenga ndio hapo akaanzia.
Manake huyu sasa anatumwa kama Gabrieli alivyotumwa na Mungu.
Lakini sasa Gabriel ni malaika mkuu.
Kwa hiyo kutoka kwenye utumishi wa kuchunga ng'ombe na kumaliza mzee, mshenga sasa anapewa ujumbe mzito, kamtafutie mwanamke.
Mshenga. Mshenga.
Sasa ndio maana sasa mimi nikatafuta mwanamke mshenga, itakuwaje? Nitamwambiaje mimi? Alibishabisha, akamwambia wewe sijali, utampata kwenye kisima. Wewe utamwambia maneno nifuate tu, na leo usijue injili.
Kwa hiyo nani mzee ana maono Ibrahimu.
Ndio. Sasa unajua kwa mzee babu wa imani, yani anaongea na Mungu, ndio maana mzee mwema, asiye na mawaa, mwenye haki.
Ndio, anaongea na maono. Mungu anamuonyesha.
Kwa anamwambia nenda, ukienda kule ukimuona mwanamke mwambie bwana wangu amenituma kwako. Hata nifuataje?
Hapa sasa umenikumbusha mpaka hata ile alivyoambiwa bwana kamtoe mtoto sadaka.
Ndio.
Yaani unaweza ukapata picha ya Ibrahimu alikuwa mtu aina gani.
Na hiyo kwenye kutoa sadaka tusizungumzie tu kwamba labda ni sadaka. Tuone jinsi mtoto alivyouliza ile swali. Baba, kuni tunazo, moto tunao,
Mwanakondoo.
mwana kondoo yuko wapi? Lakini moyoni ushaambiwa unaenda kumua mtoto wako. Anakuuliza mtoto swali hilo, lakini akasema Bwana atatupatia.
Atatupatia
Wewe twende tu, Bwana atatupatia.
ya
Kumbe ndo mwana ndo kondoo mwenyewe aenda kuchinjwa. Kwa hiyo ni babu ndio maana babu wa imani.
imani.
Na ndio maana unaona kwa imani yake hiyo hataki hata mwanae aingie kwenye makabila mengine ambayo anaona kwamba rudi kule kule kwenye asili.
Sasa
Na Ibrahimu anasema vile kwa sababu kumbuka kwamba baba yake na Ibrahimu anaitwa Tera.
ndio.
Alikuwa na watoto wao watatu. Ibrahimu wa kwanza, sawa. Akaja huyu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Nahor,
Ndio.
sawa, alafu watatu Haran.
Ndio.
Sasa huyu Nahor alizaa na yeye kule kule, alibaki kule kule akawa anazaa. Kwa kumbe Ibrahimu anataka huyu mshenga arudi kwenye koo.
Aha.
Kwa ndio maana zamani ukuta ukiangalia huyu anayepatikanika huyu mwanamke ambaye tunamzungumza leo Rebeka, ana undugu na Isaka.
Okay.
Ni damu ile ile. Ni kwamba tu huyu mtoto wa baba mdogo, huyu baba mkubwa, huyu ni, lakini damu ile ile. Ndio maana anarudi kule kwenye asili kwamba anajua kule nitapata mke mwema kwa mwanangu ambaye atamlinda kama ndugu yake.
Kumbe ndo maana ukaja ule usemi kwamba binamu yako.
Binamu kweli binamu yako, binamu
Eh? Binamu yako inawezekana tu.
Inawezekana wanamalizaje hiyo binamu yako
Chama changu.
Lakini kwa mfano ya nani ya utani, lakini mpaka leo kwenye mila zipo.
Maneno tu ya utani utani. Ndio.
Mila zipo kabisa, watu wengine binamu na binamu.
Ndio.
Na ndio maana haya yalikuwa yanafanyika kwa sababu bado Mungu akwaja, tutafika huko.
Ndio.
Mungu ilifikia mahali akaweka nope.
Sasa
Ndugu kwa ndugu hapana tena.
haiwezekani damu kuchanganya kuoana.
Ndugu ndiye haiwezekani, ndugu. Lakini hii unaona Abrahamu alijua kabisa, nenda kule katafute. Kwa hiyo mshenga ndo kazi yake. Mshenga kachukua ngamia 10 anatembea nao, anaenda huko Mesopotamia peke yake.
Peke yake.
Uchezea mshenga wewe.
Sasa ngamia wengine wanaendaje?
Sasa
Wanamfuata.
anawavuta tu.
Yaani mbwembwe tu.
Ndio. Mbwembwe.
Kwamba ndio mahali yenyewe.
Mahali yenyewe. Alafu akumbuka sasa kingine, tayari huyu Hajiri alikuwa ni kibaraka.
Okay.
I mean house girl. Akamzaa Ishmaeli.
Ndio.
Sasa Ishmaeli wakiwa kwenye familia pale, mara kwanza Hajiri alifukuzwa akiwa na mimba.
Ndio.
Lakini wakiwa pale Ishmaeli alivyokuwa akaanza kumdharau, kumfanyia ziaka Sara.
Mtoto huyu sasa.
Ndio. Mara pili sasa Sara akamwambia, baba, sitaki kuwaona hawa. Kwa sababu gani? Mtoto huyu Ishmaeli ananifanyia dhihaka mimi.
Okay.
Ndio ile kitendo
Wakati huo tayari Sara na Isaka au bado hajampata?
manake Hajiri alivyofukuzwa mara kwanza na mimba, Mwenyezi Mungu akamkuta jangwani akamrudisha, akaishi pale, akazaliwa Ishmaeli.
Ndio. Akamrudisha. Ndio.
Wakaendelea kuishi. Lakini kwa kadiri anavyokuwa Sara tena kashajifungua mtoto Isaka.
Aha.
Kwa hiyo kukawa na competition pale, nani mtoto kipenzi?
Okay. Okay.
Umeona shida hapo? Ishmaeli akaanza kuonyesha dharau kwa Sara. Ndio ile sasa Sara akasema hapana, waondoke wote.
Na mama yake.
Sasa Ibrahimu aliumia.
Lakini sasa ndio Mungu akabariki, nendeni mkaanzishe taifa jipya. Ndio maana Ishmaeli yeye na mama yake Hajiri walivyoenda kukaa, Ishmaeli yeye alienda kuwa Misri, alimuoa Misri.
Okay.
Ndio unasema kwamba watoto wa mama mdogo. Ndio asili hiyo kwamba watoto wa mama mdogo, kwa maana kwamba huyu alienda kuoa Misri, na Misri unasema ni Waarabu.
Ndio ndo Arabic.
Ndio hiyo sasa. Kwa Waislamu ndio maana sisi tunasema sisi ni ndugu.
Sasa
Ni ndugu, asili yetu damu moja, imetoka kwa damu moja, ni ndugu.
damu moja. Damu.
Tukiachana na kwamba Mungu ni wetu ni mmoja, lakini damu ni moja.
Maana si ndio huo uko unaendelea unaendelea mpaka unafika mahali ndio anakuja kuzaliwa Yesu huko.
Wa Ibrahimu ndio. Ndio. Ndio maana tunaongezwa taifa moja. Kwa hiyo Ishmaeli na Isaka ni mtu na kaka yake,
Sasa
ila tu mama zao ni tofauti.
tofauti, lakini wa mume mmoja.
Ndio. Wa mume mmoja. Lakini bi mkubwa mdogo, lakini angalia sana Ibrahim naye alikuwa kama vile ana upendeleo, kwa sababu kwa nini sasa mlinde Isaka?
Bi mkubwa na mdogo.
Ndipo mbele tunapoenda tutaona Isaka ni nini pale.
Ndio. Okay.
Ndio maana tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sawa sawa.
Ndio.
Maana yake Isaka ndio huyu baba yao Yakobo na Esau.
Ndio.
Esau mjanja mjanja.
Mjanja ndio.
Ndio, kuna visa vingine hapo.
Na kuna visa vingi. Kwa mfano sasa, kwa sababu sasa angalia maajabu. Baada ya mshenga kwenda kule akampata mwanamke kisimani anaitwa Rebeka. Anapompata Rebeka anaenda mpaka kwao. Mshenga anajitambulisha na nini, wanakuja na watu wengine kumsindikiza. Zile ngamia zilitumika kwa ajili ya kumsindikiza Rebeka. Anakuja Kanaani, ndipo anakutana na Isaka.
Okay.
Angalia maajabu sasa. Isaka ameoa akiwa na miaka 40 kuishi na Rebeka. Walikaa miaka 20 bila mtoto. Kwa nini? Rebeka alikuwa tasa kama mama yake Sara alivyokuwa tasa.
I see.
Na kwa anaita nini, mkulima, mama anamhitaji mke wa mtoto wake,
Mkamwana.
mkamwana wake ni tasa. Isaka ndo akaanza kuomba kwa Mungu, naomba unijalie nipate mtoto, kama vile baba yake alikuwa anahangaika anaomba, ndio akapatikanika Mungu alivyojibu baada ya kutoka kwenye kufungua utasa wake, mapacha.
Okay.
Sasa mpambano wake ulianzia tumboni. Esau, Yakobo, tumboni mpambano. Wanapigana.
Tupe mkasa.
Sasa hii inakuwaje kupigana bwana, hayo ni mataifa hayo. Yaani wanapigana jamaa hata kaa pamoja, watapigana tu. Kwa ndio maana alipoanza kutoka katika uzaliwa wa mapacha, alianza kutoka Esau mkubwa.
Ndio mkubwa.
Anapotoka Esau alitoka kama mtu, Esau maana yake kama kitu jekundu hivi, ni jekundu kama ziwa jekundu, anatoka mwekundu kabisa. Anapotoka tu Yakobo alivyo mkorofi, kakamata mguu wa kisigino cha kaka yake, tunatoka wote. Ndio hapo za shida inaanzia hapo.
Kwa hiyo kumbe mambo yalikuwa yametabirika tangu kuzaliwa kwa
Ndio.
Kwamba huko kutakuwa na vita.
Si mapacha anazaliwa mmoja anatolewa, anawekwa. Yaani hamna, yaani wanapotoa huyu kakamata Esau mkono wake kakamata kichwa cha Esau.
Tunatoka wote. Tunatoka wote.
Tunatoka wote. Sasa ndio ujanja ujanja, kwa sababu Esau yeye alikuwa ni mwindaji.
Okay.
Na Esau alikuwa ni kipenzi cha Isaka sana.
Babake.
Ai, alimpenda sana kwa sababu labda alikuwa anamletea nyama nyama.
Ndio.
Yakobo yeye alikuwa anakaa hemani.
Okay.
Na mnajua kukaa hemani maana yake ni nini? Kwa mila za kwetu ni kwamba huyu anatoka kwenda kufanya kazi, huyu anakaa jikoni. Ndio maana Yakobo akawa kipenzi cha Rebeka mama yake, Esau akawa kipenzi cha Isaka. Unaona shida kwenye familia hapo? Huyu kipenzi cha mama, huyu kipenzi cha baba. Hapo mbinde sasa.
Okay.
Mama anapoteza ile kwamba huyo Esau ni mkubwa, anamuonea huruma mdogo huyu kwamba mtu kipenzi changu, ndio maana anafanya vile.
I see.
Na unaona sasa mapenzi hata wao wenyewe hayapo, kwa sababu Esau ametoka kuwinda mkasa mdogo kabisa, ana njaa, anamkuta Yakobo ameshika nani dengu pamoja na mkate, anamuomba, naomba unisaidie mdogo wangu. Hapana, kutaka nikusaidie niuzie ukubwa, niwe wa kwanza.
Na mtazamaji mpendwa, kipindi ni Tumaini 33. Leo tatu yetu ni Isaka, Rebeka mke wake pamoja na mshenga.
Mshenga ashamaliza kazi yake.
Mshenga ashamaliza kazi yake na watu wanaishi na maisha.
Yeah, watu burudani, maisha yanaendelea.
Yaani ndio kazi ya mshenga. Burudani. Si ndio kama hivi kwa mfano hata siku hizi tunajifunza mshenga ukimtuma gau mshenga akienda akimaliza kazi mnayoishi ni nyinyi wenyewe. Kashamaliza kamaliza kazi yake mtajuana wenyewe.
Wale nani Morogoro kule Mbaraka yule aliimba wimbo nitamtuma mshenga. Ah, tari sana.
Safi kabisa.
Kitabu sana. Mambo matamu. Kwa hiyo Isaka sasa na Rebeka wamepata watoto wao, wameshazaliwa.
Ndio Esau na Yakobo.
Wamekuwa Esau na Yakobo, nao wana mikasa yao. Tuendelee baba na mikasa hivyo.
Na mkasa. Kwa hiyo anamuomba amsaidie chakula, anamwambia mdogo wangu nitazimia, kaambia niuzie ukubwa. Sasa njaa imekubana, hata ungekuwa wewe unataka kuzimia, unafanyaje? Akauza ukubwa, chukua ukubwa, mimi naomba ndo dengu na mikate. Akala, kashiba. Yakobo akajidai kwamba nishachukua ukubwa.
Kwamba yeye sasa amekuwa kubwa sasa.
Amekuwa mkubwa sasa. Esau wa kawaida. Sasa lakini sasa unaona kwa sababu Esau hakuwa anapendwa na babake. Babake akaona naenda kwenye uzee. Nifanyeje? Mwanangu, nenda kaniwindie wanyama wazuri kabisa. Unitengenezee kale kamboga kangu nachokapenda. Ndio hiyo behavior ya tabia ya kina baba hata leo. Baba anakuwa anapenda mboga fulani, atengenezewe firigisi ya baba.
Ndio. Na mama anajua kwamba baba anapenda nini.
Mama tena ukuta ndugu yangu kama baba anapenda firigisi, inalindwa firigisi hiyo, mama atoke jikoni.
Hatari, hatari.
Kila saa kikoroga anaitafuta firigisi kwa. Kwa sasa akaambia nitengenezee. Kumbe mama Rebeka anasikia maneno ya mume wake. Na kwa sababu mama ni kipenzi cha Yakobo, akasema mwanangu, babako amesema 1 2 3. Sasa ngoja tuwahi. Kachukua mbuzi hawa wawili. Yakobo akasema mama hapana, tapata laana. Atanigundua mimi. Esau alikuwa na manyoya.
Ndio, ndio.
Yakobo ngozi yake kwa laini. Sasa mimi yake nigusa atagundua atalaani. Amna mwanangu, chukua mbuzi mle kwenye banda, leta nikutengenezee. Akachukuliwa mbuzi yule, yalivyonyonyolewa ile manyoya yale, ngozi akavalishwa kwenye mikono. Ili babake agusagusa kuti hivyo. Unaona ujanja wa mama.
Ndio, ndio.
Baadaye kimepikwa vizuri, kimepelekwa. Sasa baba haoni, lakini anahisi sauti ni ya Esau, lakini ngozi, sauti ni ya Yakobo, lakini ngozi ni ya Esau. Anambariki. Anambariki.
Lakini alishtuka shtuka kidogo.
Alishtuka, alishtuka shtuka. Lakini sasa hajui sasa uhakika ni upi. Akambariki. Alipombariki tu, baada ya muda Esau anakuja na chakula chake.
Sawa na
Baba, mimi ndio Esau. Mwanangu sasa nishambariki Yakobo. Ndio ugomvi ulianzia pale, ndugu mtangazaji.
I see.
Vita ilianzia pale. Ni shida ikaanzia pale. Sasa unalani, unafanya nini?
Kwa hiyo miparaganyiko mingine ya ndugu tunayoiona leo huenda asili yake ilikuwa huku pia.
Ni sio asili yake.
Wakati mwingine unakuta labda kwenye familia ndugu hawaelewani, kumbe
Yaani na ndio maana
ilikuwa imetokezea.
watu wanasema hivi, hakuna jipya duniani. Na kweli hakuna jipya, yote ni marudio tu.
Okay.
Yote ni marudio tu. Hata kwenye familia za siku hizi, mama atampenda huyu mtoto, huyu atampenda, baba atampenda. Yaani wanagawanya familia wao bila kujijua. Hili mtoto halina akili, hili mwanangu lina akili. Esau mwindaji, huyu anakaa hemani na mama yake tu, mama anapika, yeye kakaa pembeni, mama analialia tu. Lakini Esau anawinda, anaita wanyama. Na ndio maana hata yule Yakobo alivyoita ile nyama, nani Isaka aliuliza, mwanangu, leo mbona umepata wanyama haraka? Mbona leo umewahi kuwinda?
Mtu anashtuka,
Anashtuka, lakini sasa hawezi.
kumbe wametolewa zizini tu hapo.
Mbuzi tena. Yeye anataka wanyama porini hao. Kwa hiyo unaona kwamba hata kwenye familia sasa hivi bado migawanyiko ipo. Na bado katika maisha unakuta wanatamani si tu kwa mfano huyu kazaliwa na huyu, hata kwenye familia moja, tumbo moja, wakina Esau na Yakobo wapo. Ndio.
Ndio Tumaini 33, mtazamaji mpendwa, kama ambavyo tumekugusia mwanzoni na katika vipindi vyetu vilivyotangulia kwamba msingi wake ni maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini huyu Kristo alikuja vipi?
Nini kilimsababisha Yesu aje duniani? Manake Mungu ashuke, Mungu atwae mwili tumboni mwa mama Bikira Maria awe mwanadamu.
Awe mwanadamu kabisa.
Ndio haya tunayoyazungumza haya ndio yanatupeleka huko ambako tutampata Yesu mwenyewe. 33. Baada ya hapo kikaendelea nini sasa? Baraka zishatolewa, Esau amekuja, wamefarakana na Yakobo.
Ndio. Washafarakana Yakobo. Sasa Isaka anamwambia tu ya Esau, mwanangu, basi wewe utakuwa chini ya mdogo wako. Sawa eh? Utakuwa na nishamwambia utakuwa mtumishi.
Maana yake kwamba baraka haitolewi mara mbili na huwezi kufuta.
Haitolewi mara mbili tena. Huwezi kufuta tena. Kwa hiyo utakuwa mtumishi, mtumwa wa mdogo wako. Hakuna namna. Hakuna namna tena hapo.
Na kuna mahali kwa sababu mwenyewe Esau alishaanzisha hiyo kumpa mdogo wake ukubwa.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana huenda alitabiri kwamba huyu atakuwa mkubwa wangu.
Atakuwa nani? Lakini sasa pale
Alizidiwa na njaa akamwambia bana wewe kakaangu.
unajua siku hizi kukoje? Wewe nikwambie sasa hivi. Yaani sio kwamba Esau alipenda. Siku hizi kukoje? Wewe gau unataka hela. Huna hela. Uende kumkopa jamaa tu. Oya ndugu yangu, rafiki yangu, naomba nikope. Oya, nikope hela shilingi ngapi? 50,000. Weka bondi. Kwa hiyo unachukua simu yako unafanya nini? Unaiweka pale.
Unaweka bondi,
Na yeye aliona kwamba hapa niweke bondi tu uzao wangu.
akaweka ubondi ukubwa wake,
Kwa mfano hata kwa mfano kama sasa hivi unasikia mambo ya nini haya mambo ya ushoga manini.
ndio
Wakati mwingine watu wanaweka bondi.
sasa
Usipofanya sikupi.
ndio maana yake.
Ndio maana yake. Usipofanya sikupi.
Kwa hiyo mara nyingine watu wanajikuta wameingia kwenye mambo ya ajabu ajabu.
Anaingia anaingia kwa sababu hivyo, kwa sababu hana namna, kwa sababu angezimia angekufa. Basi chukua tu ukubwa, kwani ukubwa nini bana? Umeona? Chukua tu bana. Unajua sisi tunarahisishaga. Kwani nini bana? Chukua tu bana, inatafutwa hiyo.
Sasa
Umeona? Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana unakuta sio kwamba alitaka alipenda, lakini ndio hiyo ugomvi kati ya umesababishwa na wazazi wenyewe. Kwa hiyo Yakobo inawezekana kwa na mbona baba anipendi? Na Esau naye kwanza mbona mama anipendi, anampenda Yakobo. Kwa hapo. Lakini basi baadaye ni wakati mwingine unasema ni mpango wa Mungu. Na ndio maana hata hawa hapa wenyewe wakina Esau au Yakobo wenyewe kuoa hawakuoa Kanani.
Nao pia wakatoka
Wakatoka. Rudi
nyumbani.
nyumbani kule. Kule kwa kuna nani, kwa baba zenu, babu zenu, babu kwa kuna mabinti huko.
Na unaona pia kuna makabila wanazaliwa huku mjini, wanakuwa huku, wazazi wanaambia bana kuoa tumekutafutia binti kijijini.
Binti
Wanatengeneza mazingira kule mpaka
na ukienda Usukumani kwa mfano, Usukumani wana msemo mmoja, mnapokula wanasema hivi, kama unakula afu unaongea kwamba ukila huku unaongea utaoa mbali. Kwa mtoto alikuwa akila huku anaongea, wewe utaolewa mbali, wewe utaoa mbali. Kwa hiyo kuna watu wengine wako salama kwenye makabila yao, wako salama kwenye nani ukanda wao, hiyo ipo.
Sasa
Sasa na Ibrahimu anataka usalama kwenye
damu yao ndio kulinda.
damu yake, ukoo wake, kulinda. Kwa hiyo wanaoana. Kwa hiyo unakuta kwa na huyu anamuoa dada yake, huyu anamuoa binamu yake, huyu anamuoa sijui kitukua, na hivyo wanaoana tu. Ndio hata hao unakuta kina Yakobo na nini wenyewe wakaingia kwenye system hiyo ya kuoa.
Tumaini 33, mtazamaji mpendwa, na nikumbusha tu kwamba tatu yetu leo ni Isaka mtoto wa Ibrahimu na Sara, lakini pia mke wake Rebeka na mshenga. Na mshenga tayari shughuli yake alishaifanya. Tukabaki na Isaka na Rebeka, na wao pia wameshafanya ya kwao. Sasa tukaingia kwa watoto ambao ni Yakobo na Esau. Kwa matunda ya tatu ile ndio hawa watoto wawili ambao baadaye wanakuja kufarakana baada ya kuzidiana maarifa. Lakini kumbuka pia liturujia leo ilikuwa ya Musa leo kutoka.
Ndio. Kutoka.
Kwa baadaye tutakuja kule, tutaelekea kule kwa Musa naye na tatu yake ile ya Waisraeli na Herodi.
Kwa ndio. Tatu yake na ndio.
Maana Musa naye alikuwa na wana wa Israeli na Herodi.
Ni Farao hao.
Na Farao ilikuwa ni Farao sio Herodi.
Ndio, Farao. Ndio.
Nachanganya Herodi na Farao. Lazima msikilizaji, mtazamaji mpendwa, kwamba ni Musa, wana wa Israeli na Farao. Farao alipojua kwamba kweli Mungu yupo.
Na angalia kwa mfano Rebeka.
Angalia sasa Rebeka alichofanya hata kwa Yakobo. Anamwambia, mwanangu, ukitaka kuoa uende kwa mjomba wako. Uende kwa mjomba anaitwa Labani. Kule uende utapata binti. Kwa na Rebeka naye anamrudisha mtoto wake kwenye asili ya alikoolewa.
Okay.
Alikoolewa kwenye familia kule alikotoka.
Kanani.
Sio Kanani.
Sio Kanani, kule nyumbani.
Kule nyumbani Mesopotamia.
Ambako nako si ndio kwa
Harani kule kutokea. Kwa sababu kule Ibrahimu alimwacha huyo Nahori pamoja na Harani. Ayo aliwaacha huko. Kwa hiyo huko anamwambia kaoe kule, nenda kule kwa mjomba wako, nenda kule kwa ndugu yangu ambaye ni mjomba, kakae kule utapata mwanamke. Sasa hii inatufundisha nini katika maisha? Kwamba wakati mwingine hivi vitu tukivisikiliza kwa wakubwa wetu vinasaidia sana. Na ndio maana angalia hata sasa hivi ndoa nyingi zinapata shida. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaoana mijini, hao hawajui asili zao.
Kazi ipo.
Tunakutana mjini tunaoana. Aga, wewe ulioa wapi ndugu yangu?
Mimi mwenyewe sikurudi kwetu. Mimi sikurudi Mesopotamia.
Urudi Mesopotamia.
Sikurudi Mesopotamia. Mimi huko huko Kanani huko. Ndio tumekutana huko huko na yeye huyo nilimuoa pia alitoka kwao huko, si ndio Mesopotamia? Sasa wakutania huko.
Tumekutania Kanani.
Mtazamaji mpendwa, tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo tarejea, lakini kwambie tu kwamba kama una swali lolote unaweza kutuma kwenye Facebook Nsekela JR, kwa herufi ndogo unaandika Facebook at Nsekela JR au Junior, kirefu chake Junior, lakini kifupi chake ni JR.
Junior
Kwa hiyo Nsekela JR unaweza kutuma hapo, lakini nambari yetu pia ya simu 0733 80 53 53. Endelea kukaa nasi. Naam, tumerejea mtazamaji baada ya mapumziko mafupi. Tumaini 33 Jarife, Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini. Na Baba Paul Sabuni Mboje. Nirejee tena kwenye ile Facebook namba tuliyokupa, Facebook Nsekela Junior, lile neno zima liandike kama lilivyo, JUNIOR Junior, Nsekela Junior, ndio utapata ile. Unaweza kuandika humo ujumbe, unaweza kutuma swali, unaweza kutoa maoni, basi kadiri ambavyo inawezekana. Na ni kutaarifu tu kwamba mtazamaji mpendwa, kipindi kijacho sehemu hii yote ambayo tangu mwanzo tunaita tusemezane, njoo tusemezane, iko kwenye maandiko
Ndio.
Kitabu Isaya.
Maandiko Isaya.
Njoni tusemezane, sisi tumechukua tu hilo neno la tusemezane. Kwa hiyo tunasemezana na wewe mtazamaji katika sehemu hii. Kipindi kijacho, pana shaka tupata fursa ya kujibu maswali yako, na kama utatuma pia kupitia 0733 80 53 53. Lakini pia Chimtetemo, hivyo hivyo neno Chimtetemo kwenye Instagram, Chimtetemo, unaweza ukaingia huko Instagram ukatuma pia swali lako au maoni, chochote kile tutakiangalia. Tuna furaha kwa sababu leo pia kipindi hiki Tumaini 33 kinakwenda hewani ikiwa ni Dominika ya tatu ya Kwaresma, ambayo tarehe kama hii pia Wajesuiti shirika lao ndo lilianzishwa Miaka mingi iliyopita huko.
Ndio. Iliyopita,
Kwa hiyo hapa utamkumbuka Mtakatifu Inyasi wa Loyola au Ignatius au Ignace wa Loyola, lakini pia Kamanda Francisco Xaveri.
Ni tarehe 3
Kamanda Francisco Xaveri. Kwa hiyo inawezekana pia parokia ya Chang'ombe
Wakawa wana kitu wanakikumbuka, wamekikumbuka leo. Hapana shaka tunasonga mbele. Ehe. Esau na Yakobo wameparaganyika.
Ndio. Paraganyika. Ndio.
Nini kinaendelea?
Kinachoendelea ni kwamba sasa ni kama hivyo, kila mtu sasa anachukua time yake. Esau yeye anaelekea kwenda kuoa, lakini anaoa kwa nani? Upande wa Ishmael. Anaenda kumuoa Misri.
Okay.
Yakobo yeye anaenda kuoa kabila la Isaka
Okay, Mesopotamia.
kwa babu yake Ibrahimu. Sasa ndio hiyo, ndio maana Isaka anazungumzwa sana kwa sababu ile sasa mtiririko.
Okay.
Uone unaanza kwa babu yetu wa imani, anakuja Isaka, Yakobo.
Mtiririko wa babu zetu Ibrahimu, Isaka, Yakobo.
Esau hatumwei kwa sababu Esau akaenda kuoa kwa Ishmael, akahamia huko.
Alihama. Okay.
Ishmael kwa anaenda huko, akaenda kuoa huko kwa Ishmael.
Alihama.
Ambaye ni Ishmael maana ni mtoto wa nani? Maana ameenda kuoa kwa Ishmael, alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu.
Ndio.
Sasa ameenda kuoa kwa nani? Babake mdogo au nani? Babake mdogo.
Maanake babake mdogo.
Kwa babake mdogo. Lakini ni Misri alioa, kwa hiyo ameenda kuchanganya
Baba mdogo au mkubwa sasa? Kwa sababu si alianza kuzaliwa Ishmael.
Ishmael baba mkubwa.
Baba mkubwa.
Baba mkubwa akaenda kuoa kwa baba mkubwa huko.
Japokuwa yani kama anakuwa mdogo kwa sababu Isaka alizaliwa kwa mama mwenyewe mwenye nyumba.
Ndio mama mdogo mwenye nyumba Isaka.
Kwa hiyo maana hata kama Isaka ana umri mdogo lakini ni mkubwa kwa sababu alizaliwa kwa mke mkubwa.
Mkubwa alizaliwa nani? Kwa hiyo Yakobo yeye akasikiliza, akaenda kwa mama Rebeka huko Beteli, akaenda kuoa huko. Kaoa kwa Labani, amwambia nenda huko utamkuta huko ndugu yangu Labani, kaa huko oa, niletee mke. Ndio maisha yakaendelea hivyo.
Maongozi ya Mungu.
Maongozi ya Mungu na Mungu naye ana njia zake za kuongoza.
Ndio, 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 ndio.
Ndio.
Kwamba nataka mtiririko huu ndio utaniletea kile, utanifikisha kwenye mahali ninapopataka mimi.
Ndio. Ndio maana inafika mahali sasa Esau anasahaulika sasa.
Okay.
Anasahaulika. Ndio maana unaona hata ukiona taifa la Israeli nakwambia kabisa sisi Mungu wetu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Mungu wa Yakobo.
Tumeona Yakobo atakuja sasa, ile ndio ile au jina lingine inaitwa Israeli.
Ndio.
Anaanza kuota mandoto yale kalala.
Sikia e Israeli.
Kasi anaota mandoto yale kalala pale, anaota anapigana na malaika, malaika wanapanda juu wanashuka. Unaona maisha hayo. Sasa hapa kumbe ni matakatifu hapa, kwa sababu alikuwa kwenye shida hizo. Kwa hiyo sasa anakutana na vurugu hizo. Sasa hapa kumbe hapa kuna uwepo wa Mungu hapa. Uwepo wa Mungu hapa kumbe. Ndio ile alikuwa amelalia lile jiwe lile. Ndio maana hata sisi kwenye kanisa Katoliki tunatumia jiwe.
Sawa sawa, altare,
Kama altari ni jiwe. Ni Mungu, madhabahu ile, kwamba sadaka ile takatifu inafanyikia pale.
madhabahu inatolewa pale.
Kwa hiyo na yeye hivyo, kwa hiyo akatuletea mataifa hayo 12 hayo. Makabila 12. Ndio.
Okay, wana Israeli.
Wana wa Israeli.
Mkasa mkubwa.
Ndio.
Sasa tuendelee na Yakobo. Na yeye Yakobo sasa nini ambacho kiliendelea baada ya kuoa sasa na familia yake? Maana huyu ndo tunaonekana ndo tunayemtafuta sasa, tupeleke huko mbele tuone mwanga.
Ndio maana sasa ukiendelea kwa Yakobo tutaingia katika ile tatu nyingine huko.
Tutaenda kwenye tatu nyingine.
Ndio, tatu nyingine baada ya Yakobo, kwa sababu Yakobo alikuwa na watoto. Na kwenyewe kule kuna kitu kizuri sana.
Okay. Lakini tutaka kwanza tuishi hapa.
Ndio, tuna nini hapo?
Alafu tutakwenda kwenye maswali. Kutoka kwenye maswali Musa tutakuwa bado hatujamfikia, bado tuko mwanzo.
Nani?
Mwanzo bado kuna tatu nyingine.
Tuna tatu hapo.
Tuna tatu nyingine.
Tunaendelea.
Kwa hiyo bado Musa atakuwa bado.
Kwa sababu kumbuka kuna story kati ya ambayo tulisoma vizuri kati ya Yosefu anataka kuolewa na ndugu zake, kuuliwa kaenda Misri.
Okay.
Kwa hiyo sasa bado hapo kuna
Ile inatuhusu ile. Pale ile ndio familia ya Yakobo ambaye Yosefu alikuwa mtoto wa mwisho.
tuna ya ndio. Sasa huko tusinani sana, tusimalize sana hayo mauondo. Tusimalize mauondo sana.
Kazi mtazamaji, ndio raha ya Tumaini 33. Yaani unaona kama mazungumzo lakini ndo unaweza kujifunza kutoka hapa. Na nikwambie tu vizuri, baada ya kusikiliza Unapotazama kipindi hiki, baada ya kusikiliza mafundisho haya, tusemezane na baba kutoka Adamu na Eva, kutoka Nuhu na safina yake, kutoka Ibrahimu, kutoka Isaka na wanaye Yakobo na Esau.
Na safina yake.
Sasa Yakobo ndo Israeli mwenyewe, sasa ndo tutaendelea baadaye kumuona Yakobo. Nenda kwenye Biblia pia, yani pita na wewe kwenye Biblia mle ukazie, yani pitia hiyo usome vizuri, ili hata inapofika mahali kuna watu wanataka kukuchanganya wasikuchanganye, yani kwamba unajua na wewe kwamba kipi kilikuwaje, kilikuwaje, kikaenda vipi, kwa sababu wengine wanatumia hiyo hiyo Biblia kutuvuruga. Kwa hiyo usije ukavurugikiwa kwa vitu ambavyo vinawezekana. Maswali machache tu. Mababa wa imani ni akina nani? Swali limeulizwa hilo. Lakini pia baba paroko, maana ni wewe.
Ndio.
Anaitwa Isaya Chole, yuko mkoa wa Chalinze. Kipindi hiki imenifanya nijue historia mbalimbali, hususan hii 33.
Sasa
Wajua wengine hawakujua hata kama Yesu aliishi miaka hiyo.
ndio, hajui.
Tu Yesu, wale wengine kujua kwamba aliishi miaka mingapi, wengine hawajui. Anauliza huyo naye padri? Kama unamaanisha huyu ni padre, ni paroko. Joseph Magaya kutoka Gairo Morogoro anasema hongereni kwa kipindi kinatufundisha. Mwingine anasema anaitwa Benita, yuko Ruangwa kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa huko Ruangwa Lindi huko. Kipindi kizuri sana. Kwa hiyo hapa maswali nadhani mawili tu. Swali lilikuwa hili moja naye tumelijibu, huyo naye padri nimejibu tayari, anaitwa Padri Paul Sabuni Mboje, ndio ni padri. Lakini swali kwa hiyo limebaki moja. Maana wengine wote wameonyesha tu kufurahishwa na kipindi. Tunafurahi na sisi pia kuwa nanyi, na asante sana kuchagua kuitazama Tumaini 33. Mababa wa imani ni akina nani?
Mmoja wapo ni Ibrahimu, ndo baba yetu wa imani.
Ndio. Aha.
Na ukienda kwa upande wa Israeli au Wayahudi watakwambia wako watatu ambao wao kama ndio mwelekeo, ambaye wamtaja Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, amini Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Okay. Kwa hiyo wanawataja baba, mwana na mjukuu.
Kwa sababu hao ndio walionyesha katika ile imani yenyewe.
Okay.
Ndio. Sisi tunaita mababu wetu.
Babu wa imani.
Maana sasa hapa hajazungumzia kama manabii.
Sasa
Akina Musa, akina nani, Elia au Elisha, wengine, lakini baba yetu wa imani Ibrahim ndio baba wa imani.
Ibrahimu. Sawa sawa. Kwa hiyo Ibrahimu akamrithisha Isaka, Isaka akamrithisha Yakobo, na hivyo ikaendelea kizazi kikaendelea mtiririko.
Ni baba mataifa yote. Ndiyo imani. Akamrithisha Yakobo, Yakobo naye ndio.
Tutaiona mbele ya safari huko kwa ajili Tumaini 33, maana yake itakupa kila kitu kinavyokwenda kadiri ya mtiririko.
Ndio.
Msikia baba hapa anakuambia baada ya Yakobo naye kuna tatu yake inakuja nyingine mbele huko. Kwa hiyo tutaendelea mpaka tu vitabu vyote. Sasa hivi tuko mwanzo hapa. Kwa hiyo tutaingia kutoka na nini na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mtazamaji mpendwa, nirejee tu kwamba Facebook ni Nsekela Junior. Unaandika neno zima kama lilivyo Nsekela, N S E K E L A Junior J U N I O R, unaandika hivyo. Lakini Chimtetemo pia unaandika C H I M C M T T tena T E T E M O, maana Chimtetemo C H I M T E T E M O, Chimtetemo kwenye Instagram.
Chimtetemo. Chimtetemo.
Kwa hiyo huko
Hicho ni kinani? Wewe umetokea wapi? Mtwara?
Mbinga, wilaya ya Mbinga,
Chimtetemo. Mbinga huko. Chimtetemo.
sehemu za Nyasa Nyasa ndo ili jina ili
Ndio maana maana mtetemo. Chimtetemo.
mtu ambaye ana kidogo anashtua shtua watu, Chimtetemo kama mgurumo hivi.
Ndio nguruwe, ndio.
Yeah.
Naam, mtazamaji mpendwa, tunaendelea wakati huu na kipindi chetu. Tulipozungumza kuhusu Adamu, tulipozungumza kuhusu Nuhu, tukazungumza kuhusu Ibrahimu, kuna mikasa, kuna uasi ambao ulionekana mle, na natumai kadiri tunakoendelea mbele pengine tutakuja kukumbushia.
Ndio tutakumbushia.
Lakini jambo kubwa ambalo linajitokeza sasa inaonekana ambalo pia lilijidhihirisha ni ushoga,
Ndio ushoga
ambao sasa pia unaonekana umejitokeza huko.
Ndio.
Kwa hiyo hili manake Father tulipe nafasi.
Tutalipa nafasi na ni janga kubwa ambayo
Tulipe nafasi. Kwamba kadiri ambavyo kule lilijitokeza na namna Mungu alivyolishughulikia, na sasa inaonekana watu wanafanya makosa yale yale ambayo inawezekana Mungu anawashughulikia bila wao kujua.
Bila kujua, ni kweli, bila kujua. Kwa sababu lazima tufikie mahali tukubali. Unajua?
Na ushoga umeongezeka na usagaji.
Ndio, ni hayo hayo tu, hayo hayo tu, kwa sababu kama ni jinsia moja mnafurahishana, maanake hayo hayo tu ndio. Na unajua, ndio maana na mwalika ndugu mtazamaji kupenda kusoma maandiko matakatifu,
Ili ajifunze madhara ya hayo mambo.
ajifunze. Ndio, kama ni Mkristo
Maana unaona kama ulivyosema wengine wanaingia kwa mkumbo.
kwa mkumbo hawajui, kwa sababu wakati mwingine wanaingia kwa mkumbo au wanafanya bila kujua, kwa sababu hawasomi. Wangekuwa wanasoma, maanake wangekuwa wanasoma hata maandiko matakatifu ingewasaidia kusema, ha, kumbe kuna hili jambo lilishai kutokea miaka hiyo ambapo Mungu akakasirika, akaangamiza watu tungeogopa. Lakini sasa Mungu hatumsikilizi, neno lake hatulisikilizi.
Aongei nasi kama alivyokuwa anaongea zamani.
Anaongea na sisi
Yaani sasa hivi azungumzi vile kama alivyokuwa anaongea nao moja kwa moja.
kwa kinywa vya manabii. Mungu anazungumza nasi kwa namna ya pekee kabisa.
Ndo labda.
Tena sasa hivi tuna vizuri kabisa kwa namna ya pekee, kwa njia ya neno, kwa njia ya mapadri ambao ni makuhani wake, sawa. Lakini anazungumza nasi na anakaa nasi kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Yaani anazungumza nasi na akatupa sakramenti kama sisi Wakristo wa Katoliki, sakramenti 7. Anazungumza nasi kuturudisha
Sasa labda zile adhabu alizokuwa anazitoa zile, siku hizi watu wanaona kama wazishuhudii hivi, au labda yanayotokea watu wanashindwa kuyatafsiri kwamba inawezekana Mungu hasira yake ndo ameamua kufanya hivi.
kufanya. Na ndio maana unajua siku tulicheka sana. Wewe angalia Nuhu kaona kabisa hawa nani, Lutu kaona kabisa hawa jamaa kitendo wanachokifanya huku Sodoma na Gomora ni kibaya. Sawa? Kitendo ni kibaya wanachokifanya. Anawaambia wanang'ania wageni wake wa kiume wale wawili. Mtu watoe.
Walikuwa watatu, walikuwa wawili.
Walikuwa wawili malaika wale ambao wamvaa nani kwa Lutu, kwa Ibrahimu watatu.
Kule kwa Ibrahimu ndo walikuwa watatu. Okay, kwa Lulu walikuwa, kwa Lutu walikuwa wawili.
Sasa anaangalia watoto. Lakini Lutu anawaambia nini? Lutu anawaambia, jamani sikilizeni, na mabinti hapa ni wape, mtimize haja zenu. Hawataki. Sasa ndio maana na sisi
Basi baba, sisi Lulu Tumaini 33 tutakusaidia ili uweze kuona ni kwa namna gani leo Mungu anatoa adhabu pia kwenye mambo ambayo tunakwenda kinyume naye. Wakati huu twende kwenye Lulu ya Tumaini 33 ambayo ni ujumbe wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Kwaresma 2023. Lulu ya kipindi Tumaini 33 leo ni ujumbe wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC katika kipindi cha Kwaresma mwaka 2023. Ujumbe wa maaskofu unaongozwa na kauli mbiu, tunawaombea mjaliwe kufanywa imara katika utu, neno kutoka waraka kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 16. Ujumbe huo unachota utajiri kutoka katika neno la Mungu, mafundisho ya kanisa juu ya utu, uundwaji wake, kufanywa imara katika utu na jinsi ya kuuvua utu wa kale, neno la Mungu, sala na toba. Kwa kifupi, ujumbe unaoalika waamini kutafakari juu ya thamani ya utu wa wanadamu, maaskofu wakimwomba Roho Mtakatifu kuimarisha utu wa ndani
ili waamini waweze kufanya mapenzi ya Mungu. Nitasoma sehemu tu ya ujumbe huu. Sura ya kwanza inahusu maandiko matakatifu na mafundisho ya kanisa juu ya utu, ambapo inaelezwa utu ni hali ya binadamu ya kuwa na kutenda kadiri ya hadhi yake kama alivyoumbwa na Mungu. Utu wa kale ni utu wa asili, yaani utu ambao mtu anaurithi kutoka kwa wazazi wake, yaani dhambi ya asili. Pili, kuvaa utu mpya. Utu mpya ni ule tulioupokea kwa ubatizo wakati tunampokea Yesu Kristo kama Mwokozi wetu. Utu huo unatakaswa na neno la Mungu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 17. Matokeo ya kuvaa utu mpya. Tunda la utu mpya ni kufanana na Kristo, kumvaa Kristo, ambapo Wakristo wanapaswa kumuiga Kristo katika upendo, msamaha, utu wema, amani, huruma, upole na haki. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 12. Kuhusu mafundisho ya kanisa juu ya utu wa kale na mpya. Vyanzo vya ufunuo katika kanisa ni Biblia Takatifu. Vyanzo vya ufunuo katika kanisa ni Biblia Takatifu na mapokeo matakatifu. Sura ya pili. Utu unaundwaje? Utu ni hali ya binadamu ya kuwa na kutenda kadiri ya hadhi yake kama alivyoumbwa na Mungu. Ni hali inayomtambulisha mtu katika tabia na mienendo. Malezi ya kimwili. Malezi ya kimwili huanza katika umri wa awali kabisa wa uhai wa mtoto. Malezi ya kiroho. Malezi ya kiroho ni uhusiano unaojengwa siku kwa siku baina ya binadamu na Mungu wake katika kila nyanja ya maisha. Malezi ya kiakili. Binadamu tunarutubisha akili zetu kwa njia ya kufundishwa, kusoma na kujisomea, kwa njia ya mang'amuzi ya maisha na kwa njia ya mifano ya maisha ya watu. Malezi ya kisaikolojia. Saikolojia ni elimu ya juu ya tabia ya mwanadamu. Tabia ni mjumuisho wa matendo, miitikio au mienendo inayoweza kuonekana wazi, kupimwa na hata kuchunguzika kwa kufuata misingi ya kisayansi. Malezi ya kichungaji. Kristo ndiye mchungaji mwema. Rejea Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 11. Upendo wa kichungaji unadai kumwiga Kristo katika fadhila ambazo ni wema, upole, huruma, unyenyekevu, ukarimu, uvumilivu, kujali, busara, haki, subira, utulivu na moyo wa kuwajali watu wote. Malezi ya kitume. Malezi ya kitume yana msingi katika umisionari, kutumwa, kupewa ujumbe na kuondoka. Katika kujenga utu wa mtu kimisionari, kila mbatizwa anatumwa na Kristo. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15. Anapokea wito na kwenda kutumika na kutumikia. Sura ya tatu ya ujumbe wa maaskofu ni kufanywa imara katika utu. Utu ni hali ya kuwa na tabia nzuri iliyomo ndani ya mwanadamu inayomwezesha kutenda matendo yanayompendeza Mungu bila kusahau wanadamu wenzake. Ni zawadi ambayo Mungu amempatia mwanadamu tangu kuumbwa kwake. Kufanywa imara katika utu ni kuwa tayari kuingizwa katika fumbo la ukombozi wetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wake Kristo. Kwaresma ni kipindi mahususi cha kujitafakari upya undani wa maisha yetu. Ni kipindi cha kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Ni kipindi cha kuishi ushauri wa Mtakatifu Paulo asemaye, basi komesheni kabisa kila kitu kilicho ndani yenu ambacho chahusika na mambo ya kidunia: uasherati, uchafu, shauku, tamaa mbaya na uchu ambao ni sawa na kuabudu sanamu. Kutoka waraka kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 5. Hiyo ndiyo lulu ya Tumaini 33 leo. Ujumbe wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Kwaresma mwaka 2023 unaoongozwa na kauli mbiu tunawaombea mjaliwe kufanywa imara katika utu. Neno kutoka waraka kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 16. Tunawashukuru na kuwapongeza maaskofu wetu wote chini ya Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Mwashamu Askofu Mkuu Gervas Mwasikwabhila Nyaisonga kwa kutuombea tufanywe imara
Katika utu, tena utu wema. Tumsifu Yesu Kristo. Naam, mtazamaji, umetoka kutazama na kusikiliza Lulu ya Tumaini 33, Jarife la Tumaini TV. Hapana shaka umesikia kwa ufupi kuhusiana na kilichomo katika ujumbe wa Kwaresma wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC mwaka huu 2023. Hapana shaka mababa hawatuachi hivi hivi, ujumbe wao wanatuombea sisi tuimarishwe ili tuwe na utu wema.
Na utu wema. Tuwe na utu wema.
Utu wema. Na hayo yote tunayozungumza hayo kutoka kwenye lulu zetu, kutoka kwenye tatu zetu hizi mikasa mikasa ambayo inatufundisha pia wema na ubaya.
Natupeleke kwenye utu wema.
Kwa hiyo sisi tunataka tuwe wema ili turudi kwenye Mungu alituumba tumjue, tumpende, tumtumikie, twende mbinguni kama walivyofanya baba wa imani Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Na ubaya.
Kuna maswali?
Ndio.
Swali letu mojawapo limetoka kwa Datius wa Mwanza huyu.
Unasemaje?
Anasema Yakobo alizaa watoto wangapi?
12.
12.
Katika wake wanne.
Okay. Umo kwa watoto 12 kwa haraka haraka kuna ambaye alivuma?
Tutafika huko. Wamevuma wote.
Wote?
Wote wamevuma. Watoto wa, ndio maana unaona pale kuna kina Rubeni, Benyamini, Yusufu, Lawi.
Benjamini, Yusufu.
Si ndio unasikia kabila la Walawi? Lawi hiyo. Wale Walawi ambao walikuwa hawana urithi wote katika Israeli, walikuwa wanategemea zaka, sadaka na nini basi. Ndio sisi mapadri kabila la Walawi. Hatuna kazi.
12 namba ya mitume wa Yesu, makabila 12 ya Israeli.
Namba mitume. Ndio. 12 Israeli.
Okay, taendelea huko kuangalia baba.
Ndio.
Anaitwa Filipo kutoka Mwanza pia. Asante kwa neno la Mungu. Kwa nini walioana ndugu kwa ndugu? Leo ukioa binamu ndoa haifungwi. Ameuliza hii, nadhani ile walivyooana Rebeka na Isa.
Ile nani Rebeka na nani ndugu ndugu. Nini wanasema unajua mara kwanza tuseme ni mpango wa Mungu kuruhusu hayo yafanyike ili Mungu aje kuyatengeneza vizuri. Kwa sababu huyu Ibrahimu anaambiwa ahadi ya Mungu kwamba utazaa uzao wako kutoka kama nyota usiohesabika.
Ndio.
Sasa wanafanyaje? Kwa hiyo unajikuta kwa amezaa watu wengi, watoto wengi, huyu kazaa huko, kazaa huko, kwa unajikuta katika sehemu moja wanaoana.
Okay.
Inawezekana hata sasa hivi mchanganyiko wa Dar es Salaam hapa kuna watu wanaoana hata ndugu wa ndugu wajuani.
I see.
Inawezekana kabisa wapo. Na ndio maana hata kwenye kanisa tukigundua, kwa sababu tayari ile ishakatazwa na maandiko matakatifu na Mungu mwenyewe amekataza kuona kwa damu moja, maana tayari hata kama kanisa ikigundua hiyo ndoa batili. Ndio.
Okay, kuna mwingine anaitwa Catherine Manyama kutoka parokia ya Kinda. Tatu ya leo ni nini? Umri wa kijana ni nani? Umri wa kijana. Tatu ya leo ni Isaka, mke wake Rebeka pamoja na mshenga. Na kazi zote zimefanyika na baadhi ametoa maelezo yote vizuri.
Mshenga.
Mshenga alifanya nini? Rebeka akabebwa kwenye ngamia na kusindikizwa mpaka kwa Isaka na mambo yakaendelea na wakapata watoto Yakobo na Esau.
Isaka.
Baadaye kilichotokea ndio hiyo, tunakuja kwenye Yakobo ambaye zao watoto 12. Nadhani punde tu baba ametoa maelezo yake hapa. Anaitwa Amos Mwengilolo. Amos Mwengilolo anasema kipindi kizuri sana. Natoka Matamba mkoa wa Njombe. Yuko Matamba mkoa wa Njombe.
Matamba.
Njombe kwa Wabena.
Ndio.
Kwa kina Edita Maemba.
Sasa hapa anasema kuna mtazamaji mmoja akasema huyu Catherine kwamba anajuaje kijana kuna namna kupata umri wa kijana kupata.
Umri wa kijana ni nani?
Unajua mimi nawashauri siku zote vijana katika lika. Rebeka mpaka anakutana na mshenga kwa sababu alikuwa anafanya kazi.
Sasa
Anatoka nyumbani kwenda kisimani kuchota maji.
ndio.
Ndio anakutana na mshenga. Vijana wengi sasa hivi wanataka muolewe lakini kazi hamtaki. Sasa mimi nawaalikeni vijana, piteni piteni huko kwenye utumishi. Ukiambiwa wewe ni kiwawa, tumikia tumikia huko.
Ndio.
Tumika yani utakutana na mshenga.
Ndio maana yake.
Kwa sababu wataona huyu ana adabu njema. Utasafishwa.
Mtumishi wa mezani yule mezani.
Tumikieni vijana. Kwa sababu mkibaki nyinyi kwenye chumba mnachati, shida ile vijana wengi mnachati tu wanajificha.
Wanajificha ficha.
Mnaona kama Rebeka.
Una utume wa utumishi wa altare, kuna viwawa, lakini pia kuna makundi mengine ya vijana.
Yani
Wengine pia wanakutana wakiwa kwenye ile jumuiya ya vijana wa Katoliki wa vyuo vikuu na vyuo
ya vijana vyuo vikuu, lakini sio hiyo tu. Kanisani kule uchukua siku nyingi, cho fagie nje kanisani pale, udeki, kwa sababu mshenga ni nani?
siku za Jumamosi zile
Unaweza ukashangaa kuna baba ambaye uko naye kwenye jumuiya anaona unavyojituma, akasema huyu anaweza kawa mke wa mwanangu, mtu mke mwema.
mke wa mwanangu.
Sasa kijana wewe,
Kwa hiyo mtoto wa kike wajitahidi kwenda kanisani,
ndio kutumika, kutumikia, sio wa kike tu, hata wa kiume lazima kujitahidi kutumika.
wa kiume mjitahidi muonekane onekane kwenye eneo karibu na madhabahu.
Ndio.
Wewe fikiri Bikira Maria alionekana kwa sababu ya mazingira hayo, hekaluni hekaluni nini kwa sana
Na ndio na maandiko yanasemaje? Mke mwema anapatikana?
anapatikana kwa Mungu.
Sasa
Kama Yakobo alioa wanne, kwa nini sisi tunaoa mmoja? Datius tena wa Mwanza amerudi.
ni kwa sababu ni amri ya Mungu mwenyewe. Alipozungumza na sisi Mungu aliweka sasa sakramenti ya ndoa.
Ndio
Aliweka sakramenti hiyo kwa maana kwamba tangu mwanzo, maanake alimuumba Adamu na Hawa, sawa, wawili.
ya ndoa, ndio.
Kwa hiyo tayari ishawekwa akawabariki. Lakini basi kwa sababu huko kulikuwa kunaendelea na hayo, ndio maana unakuta unaweza kusema kwa nini tusioe, kwa nini tusifanye hivi? Ndio maana Mungu ni njia zake anajaribu kurekebisha tu. Anarekebisha, anafanya hiki, anasema hiki hapana, hiki hapana, hiki hapana, anaruhusu kingine kitendeke ili kuonyesha uovu kwa wengine wasijifunze kutoka kwao, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu, lakini mpango wa Mungu ni mke mmoja. Na hiyo huwezi kaipinga kabisa. Ndio.
Joyce Tarimu wa Salasala IPTL anasema Mungu akubariki baba, tunabarikiwa nyumbani.
Na amina.
IPTL.
Aipi ishi patakatifu tumikia leo.
Kwa hiyo Joyce, ishi patakatifu, na bila shaka unaishi patakatifu, tumikia leo IPTL.
Sasa hii ni kwa sisi tuliosoma Kiswahili tunaita tafsiri fasisi.
Okay.
Tafsiri fasisi.
Okay.
Kwa sisi tulisoma Kiswahili, lakini wewe unabunga macho tu. Mshenga. Mshenga.
Mshenga meki makali.
Ili ndio jarife lenyewe.
Maana aliposikia mshenga kafurahi tele.
Kafurahi mshenga.
Naona ile kazi ameipenda. Naam, pamoja nami alikuwa Padri Paul Sabuni Mboje, paroko wa parokia ya IPTL. Kama ambavyo umesikia kirefu chake ni ishi patakatifu tumikia leo. Lakini pamoja na wenzetu ambao wameshiriki nasi katika kuhakikisha kipindi hiki kinakufikia wewe mtazamaji popote ulipo, Sister Leonora John Nganunga, msimamizi na mkuu wa idara ya Tumaini TV, lakini wenzetu pia kwenye kuchanganya picha Waziri Suka pamoja na Simon Peter, halikadhalika nyuma ya kamera alikuwa Meki Makali. Hadi tutakapokutana tena mara nyingine wakati mwingine, mimi ni Gauden Sierra. Baba, sala na baraka kwa watazamaji wetu,
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ufalme wako ufike. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.